Ilikuwa ni usiku wa kuamkia tarehe 24 Julai mwaka 2020, siku ambayo katika mida ya usiku tukamsikia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya tano, Rais John Joseph Magufuli akitangaza msiba wa aliyekuwa rais wa awamu ya tatu hayati Mheshimiwa Benjamin William Mkapa.
Habari za jioni na habari za usiku. Usiku wa kuamkia leo, kwa sababu sasa ni saa 6 karibu na dakika 25, tumepata kwa masikitiko makubwa, tumepata msiba mkubwa. Mzee wetu Mzee Benjamin William Mkapa, Rais wa awamu ya tatu, amefariki.
Lakini Benjamin William Mkapa ni nani hasa? Tunamfahamu kama rais, ametokea wapi mpaka kufikia hapa alipofikia hii leo?
Nilizaliwa mwaka 1938 wilaya ya Masasi, mkoa hivi sasa unaitwa wa Mtwara. Nilisoma shule ya msingi kijiji cha Lupaso, nikasoma shule ya sekondari Ndanda Abbey School, halafu nikaja kuendelea na masomo hayo hayo ya sekondari hapo Pugu, St. Francis College Pugu. Nilipomaliza hayo nikaenda Makerere, nikahitimu mwaka 1962 na kuanza kazi serikalini. Nilifanya kazi kwa muda mfupi kama DC, kama DO Dodoma, halafu nikateuliwa kwenda kozi ya mwaka mmoja Columbia University New York, mambo ya uhusiano wa kimataifa. Nilipomaliza nilirudi nikaingia Wizara ya Mambo ya Nje. Baadaye nikaombwa na mwalimu kwenda kuwa mhariri wa magazeti ya chama cha tawala cha TANU wakati ule, magazeti ya Nationalist na gazeti la Uhuru. Baadaye alinihamisha kutoka hapo kwenda kuongoza magazeti ya serikali. Wakati huo ilikuwa inaitwa Tanganyika Standard, lakini nilipoingia mimi tukabadili kuita Daily News, kwa sababu tulikuwa tunaunganisha gazeti la Standard na gazeti la Nationalist, gazeti la serikali pamoja na gazeti la chama katika lugha ya Kiingereza. Basi nimefanya kazi hapo mpaka rais aliponiteua kuwa mwandishi wake wa habari, press secretary. Halafu baada ya muda akanitaka nikaanzishe shirika la habari la Tanzania, SHIHATA. Baada ya kulianzisha hilo, alinitaka niende nikawe balozi wa Tanzania Nigeria. Sikukaa sana Nigeria. Akaniita akanifanya waziri wa mambo ya nje. Baada ya hapo nimeendelea katika siasa mpaka nilipoingia kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 1995. Nimekuwa waziri wa mambo ya nje mara mbili, kwanza chini ya Mwalimu Nyerere na baadaye chini ya Rais Ali Hassan Mwinyi. Lakini zaidi ya hapo nimewahi kuwa waziri wa habari na utamaduni, na vile vile waziri wa elimu ya juu, science na teknolojia. Nilipoteuliwa kuwa rais 95, nimeendelea mpaka 2005 nikastaafu, na hivi sasa najihesabu kwamba ni mstaafu.
Mkapa atakumbukwa si na wa Tanzania tu bali na wa Afrika kwa ujumla kwa kuwasaidia katika harakati za kulikomboa bara la Afrika.
Sisi katika Afrika ya Mashariki tulikuwa nchi ya kwanza kupata uhuru, tukawasaidia wenzetu Kenya pamoja na Uganda chini ya Kenyatta na Obote. Kwa hivi dhahiri ilitupasa tuendeleze muono huo kuhusu nchi za jirani kusini mwa Afrika. Nikiwa afisa mdogo, kazi yangu ilikuwa ni kupokea maombi yaliyowakiletwa kwa barua, kufikisha kwa waziri, kuendeleza kufikisha kwa rais na kutoa maoni yangu juu ya hoja zilizo zikitolewa katika barua hizo na nyaraka hizo. Zaidi nilipofika kuwa mhariri wa magazeti ya chama, ndio ilinipasa nisukume sana mtazamo wa waandishi wenzangu, lakini vile vile mtazamo wa Watanzania kwa ujumla juu ya hoja ya kusaidia ukombozi wa bara la Afrika kwa makala, kwa kuwahoji viongozi wa vyama vya siasa vilivyo vikipigania uhuru wa nchi zao, kuhudhuria vikao vya nchi za Kiafrika kusudi kuona mwenendo wa harakati hizo. Kwa ujumla ni kazi ilikuwa ni kusoma, kushauri na mara chache sana kuamua. Mara nyingine kwa sababu viongozi wa vyama hivi vya siasa vya ukombozi walikuwa wengi, hawana nafasi ya kuonana na viongozi wote. Mara nyingine wanaweza kutuma, asema hebu muone huyu akueleze shida yake, alafu tutaona tutamsaidia namna gani. Kwa hivyo nilipata fursa hiyo ya kuwafahamu polepole. Nilipata fursa ya kuona uanzilishi wa chama cha Frelimo na viongozi wake.
Lakini si katika masuala ya siasa tu, hata katika michezo aliwagusa wanamichezo pia.
Watanzania hawatamsahau Mzee Mkapa kwa kuwajengea uwanja mkubwa wa michezo tunauona mbele yetu. Kwa sasa wengi wanataka uwanja ule uitwe uwanja wa Mkapa au Mkapa Stadium. Ninajua Mzee Mkapa hakupenda sana vitu viitwe kwa jina lake, lakini kwa sababu message nimezipata nyingi na kwa sababu sasa hawezi akaniadhibu chochote, yeye amelala hapo, basi natamka uwanja huo utaitwa Mkapa Stadium ili tuweze kumwenzi na kumkumbuka kwa kazi kubwa aliyoifanya kwa ajili ya kuendeleza masilahi ya michezo katika taifa letu.
Tanzania itakukumbuka na Afrika itakukumbuka kwa yale mazuri ambayo umewafanyia.
Tusipofundisha historia ya bara letu na nchi yetu, hatutakamilisha kazi ya ukombozi, hatutakamilisha hata kidogo. Mimi na hakika mjukuu wangu nikimuuliza leo hivi, unajua kulikuwa na historia ya utumwa katika bara letu hizi? Sio tu Afrika ya Magharibi, lakini hata Afrika ya Mashariki kulikuwa na utumwa hapa. Babu zetu walikuwa wanachungwa kama mbuzi, wakisafirishwa kutoka huko bara kuja mpaka Kilwa, Bagamoyo, kwenda Zanzibar. Na watu waliokufanya hayo mnawafahamu. Sasa sisi ni wazaliwa wa babu zetu hao, lakini na hao walio wakitunyanyasa namna hiyo, nao vile vile wana wajukuu zao. Sasa bila kuelewa tulikotoka huko tunakokwenda mbele, tutaendelea kutumika tu, kutumika na wale waliotuonea. Kwa hivyo nataka tusome tulikotoka. Kila nchi na historia yake. Mimi nilipokwenda shule ya sekondari, tulikuwa tunasoma historia ya Ulaya. Historia ya Ulaya, mahimaya yaliyokuwa kule, wafalme waliokuwa kule, maduku sijui manani. Lakini tulitumia historia ile kuona hala na sisi hapa vile vile tuna history, na historia ya nchi iliyokuwa huru kabla hawajaja kutukamata hao. Kwa hivi katika kutetea uhuru wetu sasa lazima tuwe rooted katika historia hiyo ya ukombozi.
Inawezekana. Mimi unakwenda shule, unakwenda unaona rahisi kujua zaidi nani waziri mkuu wa Uingereza kuliko kujua chifu wako wa Kigoma au wa wapi sijui. Mambo ya ajabu haya. Hilo ndio ninalotaka kusisitiza. Sio kwamba nawalaumu, hapana, lakini naeleza ukweli kwamba bila kujua ulikotoka hutaweza kutambua unakotaka kwenda.
Nina imani umemwelewa vizuri hayati Rais wa awamu ya tatu Mheshimiwa Benjamin William Mkapa. Tanzania itakukumbuka, Afrika itakukumbuka. Pumzika kwa amani. Kutoka hapa Seattle, Washington State, mimi ni Clarence John Msuka. Tafadhali endelea kufuatana na mimi katika mitandao ya kijamii unaiona ikipita hapo katika skrini yako, upate kujua mengi ambayo yanaendelea nje ya mipaka ya Tanzania. This is outside the border.